Ili wa kwanza kupata taarifa zetu Talent TV, tunakuomba gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, lakini pia usisahau kugusa kialama cha kikengele kwa kupata taarifa zetu za michezo na burudani. Asante.
Bwana, kwa mara ya kwanza kocha msaidizi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club Juma MGUNDA ametoa kauli nzito kwa meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans Ally Kamwe, ambaye hivi karibuni alimtolea maneno ya kejeli kwenye hadhara, tuseme hivyo. Na hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Kama bado huja subscribe, basi fanya hivyo. Lengo ni kupata taarifa zetu zote. Instagram na Facebook ni Talent TV kwa habari za michezo na burudani masaa 24 siku 7 za wiki. Sasa MGUNDA akipiga stori na gazeti la Mwananchi amesema kuwa hata kabla ya Kamwe kumwomba msamaha, yeye alishamsamehe kwa kauli isiyokuwa ya stara alitoa dhidi yake. Anasema sijaonana naye ana kwa ana, lakini amenipigia simu usiku na kuniomba msamaha, lakini hata kabla hajakumbuka kufanya hivyo mimi tayari nilishakwisha msamehe, alisema MGUNDA. Lakini pia kuishia hapo, na aliongezea kuwa hata hivyo katika maisha anapaswa kukumbuka kitu kikubwa ni heshima, bila kujali cheo cha mtu, ufadhili wake kwako au kumwangalia sura yake, kwani ukitoa kashfa kwa kumdhamiria ama kwa kudhamiria inakujengea mazoea, na kesho au kesho kutwa utamkosea mwingine na mwingine huenda akafika hadi kwa yule anayekufadhili, alisema MGUNDA. Lakini amesema kashfa za Kamwe dhidi yake ziliwakwaza wengi, alipaswa kuwaomba radhi na wengine wote walioguswa na jambo hilo na si kumwomba yeye MGUNDA pekee, japo yeye alishakwisha msamehe hata kabla hajafanya uamuzi wa kuomba radhi ili kuona wengi wanaomzunguka wamekwazika pia. Naam, na kukumbusha ni Talent TV. Asante kwa wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Kama bado hujasubscribe basi fanya hivyo, na lengo ni kupata taarifa zetu zote. Mimi sina la ziada, nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Bye bye.